Raila Amolo Odinga ako na chance mzuri sana ya kuwa president wa AU ama chairman wa AU, ikilinganishwa ya kwamba ile rotation ya Afrika lazima izunguke. Kuna president wa kwanza alikuwa ni Ngonza Nzuma na alikuwa ametoka kule South Africa, alafu tukakuja Musa Zuma ametoka Chad, so amewakilisha Western pale hivi na Central. So sasa ni wakati wa East Africa na North kidogo, ikirejelewa kwamba East Africa Raila Amolo Odinga wakiwa na William Samoei Ruto wakishirikiana na Uhuru Muigai Kenyatta wanachapa kampeni yao vizuri sana. Naye pia Raila Amolo Odinga ameanza kutoka, ameonekana katika nchi nyingi sana za Afrika na ikiwezekana pia ameenda mpaka kule Germany. Hatujui ni wapi pengine ameenda bila sisi kujua. Ameonekana akirudi pale Homa Bay na kuweza kusema hajatoka sana, ni zile campaign anaweza kuzichapa. So ni kumaanisha kwamba mambo yanaelekea kuwa mzuri, mambo na masomo hawezi kuwa ati ni mjinga ati anaenda kugombania kile kiti kama hana cheti kile cha master degree. Mtakuja kusikia, tutaonyeshwa tu masomo yake na wengi wataweza kushangaa. Niliwaambia Kenya ni nchi ambapo unaenda Uganda kidogo kama Sakaja akakuja na degree yake. Babu Owino alienda Benin kidogo kurudi, ndio alirudi akiwa ati daktari. Hata Daktari William Samoei Ruto hatujui alikuwa anasoma saa ngapi na alikuwa vice president wakati ule, wakati Uhuru Muigai Kenyatta. So mambo ni mengi, muda ni mchache. Kama sijaendelea, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, please subscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopia na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Sasa Raila Amolo Odinga anatoka kutoka Kenya na kuelekea kule Afrika. Kikao kikuu ni kule Ethiopia. Tutaona ya kwamba lazima awache siasa zote za Kenya ikiwemo chama cha ODM. Chama cha ODM hatujui ni nani anaenda kurithi mpaka saa hii. Usisahau kuna mtu kama Joho, kuna mtu kama Babu Owino, tulikuwa tumesema pia Ida Odinga hawezi kosewa pale fununu za kuwa anaweza kuwa pia mwenyekiti wa chama cha ODM. Na kuna watu kama John Mbadi na Oparanya pia namweka kwa ile group, ni mmoja wa wale ambao wataweza kupatiwa kile kiti, lakini hatujui ni nani. Babu Owino wako juu sana, mimi nikiangalia, kwa sababu kwanza ni kijana ambaye haogopi mambo na maandamano. ODM ni team ni chama ambacho kinajulikana kama kuwa mstari wa mbele katika maandamano. Wewe niambie ni gani ingine, ni chama gani kingine kinajulikana na maandamano Kenya? So ni chama ambacho kiko so strong kupigania zile haki zao. So jamaa ambaye anaitwa Babu Owino anajulikana kufungwa fungwa, yeye haogopi kushikwa, kufungwa, kuachiliwa, kufungwa tena, kupigana. Amekuwa akijulikana sana ni kiongozi ambaye ako na maarufu sana katika ile harakati ya kuwa ati hayuko na uoga hata kidogo. Ni mwanasiasa ambaye ako so smart, na msisahau ni myoung sana. So ni akichukua hii ODM, I'm very sure inaenda miaka kama 25 bila kupumzika non-stop. Na ako na maarifa na maono kubwa sana. Tumemuona hata akipigana na baba akitaka kuwa governor wa Nairobi 2027. Na hiyo inaweza msababisha kukosa kuchaguliwa kwa sababu baba hataki mtu ambaye anakimbia kimbia. Baba anataka watu watulie, awapange. Na ni kawaida pia pale nyumbani kama uko na mzazi, samahani kwa wale ambao wako na wazazi, mnajua hauwezi harakisha baba yako akugawie shamba ati nigawie sehemu yangu nijipange. Utaanza kuona baba akifikiria unaenda kuuza hiyo shamba, ataona uko na katama fulani, anataka tu uogoje, shamba ni yako, lakini kuwa mpole. So ako smart sana na amesoma na anajua kutengeneza marafiki sana. Babu Owino mimi namuweka kiwango cha mbele kabisa akiwa mwanasiasa ambaye akipatiwa ODM I'm very sure inaweza enda zaidi. Lakini tuliona Ida Odinga ambaye ni mkewe Raila Amolo Odinga akiweza kumtaja John Mbadi kuwa kama kiongozi ambaye anaweza wachiwa kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa ODM. Hapo msione ni kama alikosea. Msisahau ya kwamba alikuwa MP na 2022 akawacha UMP, alikuwa anataka kuwania ugavana wa kule Homa Bay, na Raila Amolo Odinga akaona nafasi ile ni mzuri sana ipatiwe Gladys Wanga, yeye atulie kidogo.
Na imagine aliwacha ile tamaa yake akawachia Gladys Wanga. So Gladys Wanga yeye ndio governor wa saa hii. Ni jambo ambalo lilifurahisha sana baba. Ukiangalia pale Nairobi, baba anataka 2027 governor akuwe Tim Wanyonyi lakini mtu kama Babu Owino ameshainuka na anataka kuwa pale governor moja kwa moja, hataki kujua. So mambo kama yale yanaweza muharibia sana katika ule uongozi. Kuna wale ambao watamezea mate kama kina Joho wameshaonyesha dalili ya kuwa mpaka president. Joho amesema 2027 atawania. Alikuwa anauliza kwani wana Coast wawezi kuwa president wa nchi, na tumeona wanasiasa wakianza sasa kutoroka ama kuepukana na muungano wa Azimio, lakini ni kwa njia ya ustadi sana. Tumeona Eugene Wamalwa akiweza kutangaza ya kwamba 2027 anataka kugombea kiti cha president nchini Kenya. So hebu jiulize, kuna ule muungano wa Azimio ambao unaangalia Kalonzo Musyoka kama ambaye yeye ndiye atakuwa pale kiongozi, lakini sasa mtu kama Joho ameshatangaza ya kwamba ako na nia kubwa ya kuwania president 2027, ndio huyo Eugene Wamalwa ametokelezea, si kwa tamaa, hapo ni kwa ujuzi na maarifa ya wanasiasa kwa manufaa yao wenyewe. Ni ile kitu akianza kuchapanisha, ako na kale katimu kake ka DDAPK ako kachama, so akika kaokota kaokota kufanya kampeni zake, ikifika ile 2027 ataleta chama ambacho kiko na wafuasi, ako na ile ambition ya kuwa president. So Kalonzo Musyoka anaweza mchukua ama kuongea na yeye kuwa kama naibu wake kwa mfano, ama kuwa prime minister, na atapata cheo kikubwa sana. So ni vyeo wanajiundia vya 2027. So usifikiria kwamba wanapigana na Kalonzo Musyoka. Kenya mambo ni mengi, muda ni mchache, siasa za Wanakenya tunazijua tu polepole, tunazidi kuwasoma kwa sababu ni mchezo, na mtu akienda kizubaa pale anaweza ona kana kwamba hatuwapendani, wanapendana pale, wamekosana, wanatukosanisha, lakini all in all wako pamoja. Lakini kuna wanasiasa wadogo wadogo kama wale wa pale Kamkunji ground, ile bunge ya wananchi. Kuna huyu jamaa anaitwa Okanga. Aliweza kunukuliwa wakiwa pia na Gaucho wakiweza kumuomba baba awache kuenda kule AU, awache kuenda kule Afrika, ni kwa sababu wanajua bila baba itakuwa ni ngumu 2027. Baba ni kusema, akishasema tosha, ameshasema tosha, lakini sasa 2027 kutakuwa ni ngumu sana ukirejelea kwamba baba kama hatakuwa pia katika zile siasa zetu za Kenya, so maneno yake either itakuwa indirect, lakini hatutakuwa tunasikia baba akiongea ama akirecommend mtu yote. So ni baba akuwe kule AU, Kalonzo Musyoka kwa mfano ambaye namuombea pia aweze kuwa pale, lakini mambo pia itakuwa ngumu kwake. Baba hajatangaza ni nani ambaye atamrithi katika muungano wa Azimio la Umoja. Mambo ni mengi Kenya, muda ni mchache. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please subscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopia na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.